Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Alaika, Mwenyezi Mungu tayari ameliandika juu yako likufike. Rufiatil aqlamu, kalamu zimekwisha ondoshwa, usitie wasiwasi. Wajafati suhuf, na mpaka sahifa zimekauka wino. Unapita kwenye yale matakwa ya Mwenyezi Mungu aliyotaka. Usiyumbe katika haja zako, ni Mwenyezi Mungu tu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuzikidhi haja zako zote. Usende ukainama kwa yoyote, usipige magoti kwa mwingine katika haja zako ambazo ziko mbali na uwezo wa binadamu. Wa ila, na asipotekeleza Muislamu jambo hili, fa mujarradi nutq, ama kule kutamka peke yake, biha, tamko hilo la ilaha illa Allah, min ghairi amalin, bila ya utendaji wa kazi yake, bimadluliha, kwa kulionyesha kwamba hili tamko ndiyo maana yake hilo, wa muktadaha, na bila ya kufata hukumu yake inavyohukumu tamko hilo, la yufidu linsana, halitompatia faida mwanadamu shay'an, faida yoyote, shay'an, faida yoyote. Na aliseme mara laki, anaimba nyimbo tu mpaka alifahamu maana yake nini, na awe anaishi maisha yake juu ya tamko la la ilaha illa Allah. Kwa nini msemaji wa la ilaha illa Allah ambaye katamka kwa ulimi, vitendo vyake vimekwenda kinyume, tunathubutu kinywa kipana kusema kwamba halimpatii faida yoyote? Kwa nini? Hoja tunayo madhubuti, hoja ipo madhubuti, na hatukuiokota jaani, bali tumeichimbua kwenye hazina ya kitabu cha Mungu na tukaisadikisha vile vile kwenye kinywa cha mtume wa Mungu ambaye wama yantiku anil hawa, anapotamka mambo kama haya huwa hatumii hawa ya nafsi yake, in huwa, haliwi analolisema, illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo unaofunuliwa kutoka mbinguni, awaambie watu. Ushahidi ni nini? Kuwa hii lafdhi kama inatoka kinywani, muadhini anaadhini tokea mwanzo anashuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah, na mwisho wa adhana anafunga kwa la ilaha illa Allah. Na huyo aliyemwita kuswali naye vile vile akikaa tahiyatu ndivyo anavyosema hivyo, ashhadu an la ilaha illa Allah. Tamko hilo litakuwa halina maana kwa ushahidi huu. Fa innal munafiqina, hakika ya wanafiki, kanu, walikuwa na wao, yakulunaha, wakilisema neno hilo. Wanafiki wakilisema neno hilo, bialsinatihim, kwa ndimi zao, wala yatakidunaha, lakini hawakuwa wakiitakidi, biqulubihim, ndani ya nyoyo zao, kwamba hiyo maana ya la ilaha illa Allah waithibitishe kimatendo katika maisha. Hawakuwa wakiamini hivyo. Mbele za watu waliogopa, waliona kwamba hii bendera hii ya Uislamu hii inaonekana kwamba itakamata hatamu duniani. Kila wakiitizama ushindi wake unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko kushindwa. Wakaamua wajitie katika grupu la Uislamu, lakini walikuwa si Waislamu, wakiitumia nifaki. Fasaru, basi wanafiki hukumu yake pamoja na kulisema tamko hili la la ilaha illa Allah ndani ya kitabu cha Mungu, kila Muislamu anajua wapi Mwenyezi Mungu amemlipa kumweka mnafiki pahala gani hapo. Fasaru, wanafiki wakenda wakawa fi darki al-asfali minan nari, katika tabaka ya chini kabisa kule motoni. Kama kuna meli mathalan, labda wengine hii tabaka ya mwisho kukaa chini huenda wasifahamu nini maana ya tabaka ya chini. Mathalan, kuna meli ambayo ni kagoboti, Meli ya kuchukua mizigo. Meli hiyo ni kubwa mno kiasi ambacho ina farka 7 za kuwekea mizigo, na farka hizo hugawiwa kwa tabaka. Kuna ile sehemu ya juu, upper twin deck. Wale ambao wanajua japo kidogo walifanya kazi katika jahazi kama hizo wanajua ikisemwa upper twin deck maana yake nini. Kuna sehemu ya chini yake kidogo, lower twin deck, na kuna sehemu ya chini kabisa, huko kunaitwa lower holder, chini kabisa, chini kabisa. Ukitoboa chini pale, ina maana unayapata maji. Mnafiki Mwenyezi Mungu anaenda kumweka wapi? Fi darki al-asfali minan nari. Amekuwa kafiri bora kidogo, hana salama kafiri, lakini kakataa waziwazi waliposema ala ajaala al-alihata ilahan wahida, ila hilo, ila hilo, tutauana, tutauana, Mungu hawi mmoja. Sasa tumezoea kutia mfukoni waungwa kwendea sokoni. Mtu akienda sokoni anakitafuta kiungo chake cha kwendea sokoni, anakitia mfukoni, tena kwa itikadi yake kwamba huko atapata baraka nyingi. Huyo muuzaji atashika adabu yake, akipenda asipende, atamuuzia rahisi tu. Mawe rahisi akupe kwa nini? Kwani mwanawe hakupi bwana, bali muuzaji atafika kukulia yamini, wallahi mimi nakuuzia kwa hasara hii, wallahi nauza kwa hasara hii, na ilhali ya kuwa ni muongo. Hakubali. Ajaala al-alihata ilahan wahida, hilo jambo makafiri wamesema kwamba haliwi, wamelikataa kwamba Mungu awe mmoja peke yake. Hapana, kuna Mungu wa kupendea, wa kumfanya mtu apendeze kwa watu, Mungu wa mapenzi mbali, Mungu wa riziki mbali, Mungu wa riziki, alimradi kila Mungu ana kazi yake. Hao watakuwa sehemu za juu juu kidogo, lakini mnafiki fi darki al-asfali minan nari. Na alikuwa akisema mnafiki hivyo, la ilaha illa Allah. Kiongozi wa wanafiki katika zama za Nabii Muhammad alayhi salatu wassalamu, akiitwa kwa jina Abdullahi ibn Ubay bin Saluli. Kiongozi huyu alikuwa kaficha ukafiri wake, kaficha unafiki wake, akajitokeza mbele ya Waislamu, yeye ni Muislamu. Mbali ya kusema la ilaha illa Allah, siku za Ijumaa akisimama akimsifu Mtume, akihimiza watu kumkubali Mtume na kumfuata, na akisema mpaka akilia msikitini. Siku moja Mwenyezi Mungu kama kawaida yake aliyoweka kwenye Qur'ani, kuna kawaida Mwenyezi Mungu ameiweka, kila mmoja iogope kawaida hiyo. Kawaida gani hiyo? Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyibi. Mwenyezi Mungu hawi mwenye kuwaachilia waumini wajione wanapendeza, wajione wengi mno wako pamoja, hawaachilii hivyo. Ala ma antum alaihi, katika hali ambayo mko juu yake, hata mpaka utafika wakati atalifanya jambo Mwenyezi Mungu, pengine dogo au kubwa, yamiza alkhabitha min at-tayyib, atapambanua kutokana na yule mbaya atokane na waliowema, lazima ajulikane. Akiwa njiani Bwana Mtume na maswahaba wanarejea katika vita fulani, pako pahala palionekana maji jangwani, na maji ndo maji, watu wana kiu ya kuwatoa roho, wakayakimbilia maji yale. Walipoyakimbilia maji, pakatokezea kidogo msukumano baina ya watu. Kwa bahati mbaya, msukumano huu ukasababisha mtu mmoja muhajir kumzidi nguvu Ansari, mtu wa Madina. Alipomzidi nguvu akamjeruhi kidogo. Hapa akaipata nafasi Abdallah bin Ubay bin Saluli ya kutamka maneno ambayo kwa muda mrefu alikuwa kayalimbika moyoni mwake, lakini hapa sasa Mwenyezi Mungu amefika wakati atakuyatoa. Alisemaje? Alisema, sasa wawa washanenepa, tumewalisha, tumewapa neema nyingi, leo hii washakuwa na maguvu, watupigia mtu wetu. Ndiyo maana Waarabu wamesema sammin kalbaka, mnenepeshe mbwa wako, liakuluka, ili apate kukula wewe. Mijibwa hii ishanenepa sasa, yatuumiza sasa.
Akazidi kwenda mno katika maneno yake, akasema tukirejea mjini huko Madina, tukifika, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, watawatoa watukufu wa nchi hii wale waliokuwa wanyonge, watawafukuzilia mbali. Yaani watukufu ni nani? Ni yeye Abdullahi bin Ubay bin Saluli na wakazi wengine wa Madina, watawafukuza wanyonge. Mnyonge ni Mtume Muhammadi pamoja na wale muhajirina aliokuja nao pale. Akazidi kutoa tashwishi ya kuwaambia watu wa Madina, la tunfiqu, msitoe mali zenu, ala man inda rasulillahi, kuwapa wale walio pamoja na mtume, hata yanfadhu, mpaka dhiki waandame, waondoke katika nchi hii. Mwenyezi Mungu alijibu maneno yote haya kutokana na mali zao walizowapa. Anasema ya kwamba utajiri ni milki yake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Utajiri ni milki ya Mwenyezi Mungu, na upande wa nguvu, nguvu zote anazo Mwenyezi Mungu mwenyewe. Basi Abdullahi bin Ubay bin Saluli ndiyo madhumuni ya kwenda hapo. Yeye alikuwa akitamka la ilaha illallah kutwa si mara ngapi mbele ya mtume, mbele ya masahaba, haikumsaidia kitu. Ilibidi itolewe hukumu. Hukumu yenyewe ni kwamba in tastaghfir la istaghfir lahum, taka msamaha Muhammad kwa watu kama hawa, au la tastaghfir lahum, au usiwatakie msamaha. Hukumu iliyopo falan yaghfira Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hatawasamehe wao. Bas in tastaghfir lahum 70 marra, hata kama utawatakia msamaha mara 70, basi Mwenyezi Mungu hatawasamehe. Na la ilaha illallah mtu anayo anaisema. Kwa hivyo wanafiki wakiisema kauli hiyo na haikuwasaidia chochote. Wakadhalika, na vile vile, man yakuluha, mwenye kuisema kauli hiyo, alyauma, hivi leo sisi tulioko hapa, kama atatokezea mtu anaisema bilisanihi, kwa ulimi wake tu, wa huwa yad'u almauta, na huku anakwenda akiwaomba waliokufa. Ana makaburi ya watu wema, ana makaburi ya masharifu, hata kama kaburi hilo ni la Nabii Muhammad khairu khalqillahi. Wewe ukifika pale, Nabii Muhammad anakuhitaji umuombee kwa Mola wake apate rehma. Kwa hivyo cha kukifanya ni kutoa salamu, assalamu alaikum ahla diyari qaumun minal mu'minin, amani iwe juu yenu watu wa miji hii ya akhira, katika watu wenye kuamini. Wa inna, na sisi tulio hai huku, insha Allahu, akipenda Mwenyezi Mungu, wakati wowote ule, bikum lahiquna, kwenu tutakutana wakati wowote ule, siku yote ile. Kwa hivyo antum salafuna, nyinyi wenzetu mmetutangulia, wa nahnu bil athari, nasi tuko nyuma yenu. Nasalullaha, twamuomba Mwenyezi Mungu, lana, kwetu sisi tulio hai, walakum, na kwenu mliokufa, alafwa, atupe Mwenyezi Mungu msamaha, wala afya, na atupe afya. Unaomba kwa ajili yako na kwa ajili yao, lakini kama utakwenda pale useme fulani simama, mambo yametushinda, wazee wetu mwatuacha mkono, mambo yanaharibika hapa, sasa umeingia pahala pabaya. Hawana uwezo waliolala kukusaidia kwa msaada wowote, bali ulaika alladhina yad'una, hao wanaowaomba maiti wao wenyewe wanataraddadi kwa Mola wao, ayyuhum aqrabu, yupi kati yao apate kurba kwa Mwenyezi Mungu. Wayarjuna rahmatahu, wanataraji tu kupata rehema yake. Wayakhafuna adhabahu, na wanaogopa adhabu yake kabisa, hawajijui. Wama yashuruna, na wala hawana habari, ayana yubathuna, lini watafufuliwa. Hawana habari kuwa kwenye kaburi kuna mtu anasikitika, anataka haja, ye alionayo yanamtosha, yanamtosha kabisa.
Hata kama kaburi hilo limelala manabii, Nabii Suleimani, Nabii Yusufu, Nabii Yakubu, Nabii Ismaila, Nabii Ishaqa, hata kama ni kaburi la Nabii Muhammad, ukifika we umuombee yeye na umthibitishie, nashhadu annaka ballaghta risala, twashuhudia kwamba we Muhammad umefikisha ujumbe wa Mola wako, wa adda al-amana, na umetekeleza amana, wa nasaha al-umma, na umma umeunasihi. Umthibitishie kwamba alilotumwa na Mola wake amelifikisha. Na katika aliyotumwa, aya ya mwisho ya sura Al-Kahfi inasema mtume katumwa nini? Qul, Muhammad sema, tangaza watu wote wajue nilichokutuma wewe. Sema innama ana basharun mithlukum, hakika mimi ni kiumbe binadamu kama nyinyi. Yuha ilayya, nilipozidi mimi kwenu panafunuliwa siri kwangu mimi, nyinyi hamiipati ya wahi, mimi naipata siri yenyewe. Imeniambia nikwambieni, annama, ya kwamba si vinginevyo isipokuwa adatu hasrin wa kasrin. Annama ni chombo cha kuzungusha na kufupisha, hakuna pa kupita hata pamoja. Kinafungwa hata kwa Nabii Muhammad, kinafungwa hata kwa malaika Jibrilu, hawana nafasi ya kuombwa na kuabudiwa. Annama, hakika si vingine, ilahukum, Mungu wenu wa kumwabudia, ilahun wahidun, ni Mungu mmoja tu. Faman kana, basi yoyote yule ambaye amekuwa yarju, anataraji liqaa rabbihi, mkutano na Mola wake akiwa salama usalimini, afanyeje? Faman kana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saliha, asibaki na maneno ya la ilaha illa Allah, na atende kitendo kilichokuwa chema. Na wakati anatenda hicho kitendo kilichokuwa chema, atahadhari wala yushrik, asije akaponyoka akateleza akashirikisha biibadati rabbihi, kwa hiyo ibada ya Mola wake aliye mlezi wake, asije akaishirikisha ahadan, na yoyote. Hakadha bitanwini, imekuja kwa nakirati lmaksudi, ambaye hakukusudia fulani na fulani. Wala yushrik, wala asishirikishe biibadati rabbihi, kwa ibada ya Mola wake, ahada, na yoyote yule. Kwa maana hiyo, na Muhammad pia hafai kuwekwa sambamba na Mwenyezi Mungu, wakawa naomba pamoja. Tena ukimwacha Muhammadi, mtafute yoyote mwingine mpachike hapo, hana nafasi yoyote mtakaye mpachike hapo. Sema fulani je na fulani je, unaambiwa kwanza, unatajiwa kiungo cha juu kabisa, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Huyo ndo anaambiwa naye vile vile, si Mungu. Mtafute mtakaye, Isa hafai hapo, na mwingine yoyote katika manabii hawafai kuingia hapo. Hapo ni pahala pa Mwenyezi Mungu peke yake, peke yake, kwa maana ya peke yake. Kwa hivyo wale watakaotokezea mpaka leo hii si Makureshi peke yao, wala si Abdallah bin Ubay bin Saluli peke yao. Akiomba maiti wayatufu bil adhriha, na wakenda wakazunguka viungani huko kwenye makaburi. Ibada ya tawafu haikuwekewa pahala popote duniani ila pamoja tu, pamoja tu, kwa maana ya pamoja tu, ni kwenye Baitillahi lharami peke yake. Ukifika pale, tahiyatul masjidi yako unaianza kwa tawafu alqudum, tawafu ya kuingia pale pahala patukufu, utatufu sab'ata ashwatin. Pahala pengine popote duniani hapafai kuzunguka ikawa unafanya ibada. Kuna watu wanatufu makaburi. Hata kama mtu ataiga ajenge pahala jengo, afanye sura kama Baitillahi lharami vile, kisha aweke makamu Ibrahim, kisha aweke Hajar al-Aswad pahala pake, kisha aweke Hijri Ismaili pahala pake, afanye hii Rukunul Yamani ya kwanza, afanye hii Rukunul Yamani ya pili, haitoitwa hiyo Baitillahi lharami. Ni pahala pamoja tu basi, pamoja tu.
Kwa hivyo wakitufu kwenye viunga, kwenye makaburi, taqarruban, huku wakiwa na nia ya kujikurubisha, ila alamwati, kwa hao maiti, wayatlubu lmadada, na wakataka wapewe nguvu, wakataka wapewe nyongeza kuanzia mali na afya na mengineyo, min alauliyai, kutoka kwa mawalii, wasalihina, na kutoka kwa watu wema, wayandhuru, na wakaweka nadhiri zao, likuburihim, kwenye makaburi pale, wayadhbahu, na wakafika mpaka kuchinja wanyama, laha, kuwachinjia makaburi pale. Huo ndo ushirikina wenyewe, na kauli ya la ilaha illa Allahu haitompa natija yoyote mwenye kuisema. Hayo maneno ni kinywa kipana hivyo uwanjani kama hapa, bila kimeme. Hiyo ndiyo shiriki yenyewe, na Qur'ani ndo imejaa mapambano. Mwenyezi Mungu anapambana na viumbe vyake kwa kuwahoji namna kwa namna ya kuwahoji. Kuna baadhi ya mahala Mwenyezi Mungu ametuuliza ya kwamba afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, anatuhoji manake, je, hamkuyaona maji mnayokunywa? Maana hamwezi kuishi mpaka mpate maji. A antum, hivi nyinyi, anzaltumuhu, ndo mloyateremsha maji haya, minal muzni, kutoka kwenye mawingu, am nahnu almunziluna, au sisi ni wateremshaji? Haya, nambieni, huyo mlompigia magoti amehusika na nini katika kufanya water cycle mpaka mvua ikateremka ardhini? Wako wasomi duniani wanajua sababu za mvua mpaka ikateremka, vipi inakuwa mpaka maji yakashuka. Hebu toa ushahidi, nini anaweza kufanya huyo hata ukampigia magoti, hata akakupa msaada wa maji? Kwa nini nyinyi hamshukuru neema ya Mwenyezi Mungu hii? Lau nashau, lau tungetaka sisi, jaalnahu, tungeyafanya maji hayo ujajan, kuwa ni ya chumvi yote dunia nzima. Falaula tashkurun, kwa nini basi hamshukuru neema hii mkamjua ni nani hasa kushukuriwa na kuabudiwa? Hivi mnakwenda kupiga magoti na kuomba haja zenu kwa visivyo kupeni hata msaada wa maji? Vyengine ni vikubwa zaidi. Tunaanza na hiyo maji, maji tu, maji nobe. Na leo sote tunaelewa nini maana ya maji. Tulikuwa hatujui umuhimu wake, tukiachia mifereji mwagike mwa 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 mwa, lakini leo kila mmoja anajua maji ni kitu gani, maana shida na yeye vile vile ameipata kwa njia moja au nyingine, amekwenda masafa marefu au anatoa pesa nyingi kila siku kununua maji ndo aweze kupitisha uhai wake duniani. Leo kila mmoja anajua maji ni nini. Mwenyezi Mungu anatuhoji hapo. Je, mbuyu wako ulioupigilia misumari unaweza kudai kwamba umetoa msaada wa maji kukupa wewe? Na hilo kaburi lako vile vile, na hirizi yako, na hilo jini ulioliwekea chetezo mvunguni, na ukatia ubani na ghasia gani sijui uvumba na udi, ukaanza kusema naye amefanya nini katika kadhia moja ya maji tu. Hii maana ya la ilaha illa Allahu, maana yake mja kavinjari bwana, katangaza tangazo la vita, amekataa wote wenye kuabudiwa, kamthibitisha mmoja tu. Maana yake la, unakataa la munafi, la unakataa nini? Ilaha, unakataa uluhia, manake unakataa kuabudu, unakataa kuomba kwa yoyote, unasema la ilaha, hakuna yoyote afaye kuabudiwa. Halafu unathibitisha ila ukiuawa, ukiteswa, ukitolewa macho, unasema ila, isipokuwa mmoja peke yake, Allahu, Allahu. Jambo hili ndo lilomfanya Firauni wa Misri atakabari, atangaze vinginevyo, aseme ana rabbukumul a'la, mimi ndiye mola wenu aliye juu zaidi kuliko huyo Musa anomtangazia. Lakini yawezekana kutokezea pana waungu mbalimbali, isipokuwa nasema tu Ana rabbukumul a'la, kama yupo basi mie ndo wa juu zaidi. Inanishangaza mdogo wangu kuniletea kijitu hichi kimusa hichi nilokilea mwenyewe nikakineemesha, antangazie kwamba katumwa na yeye, atamtumaje na mie ndo mkubwa? Hakadha, hivi ndivyo fidhuli ya binadamu ilivyo, anapokataa kwamba Mwenyezi Mungu si peke yake, anapokataa kumfanya Mwenyezi Mungu awe peke yake kuabudiwa. Hatimaye akaja katika tamko baya zaidi, akasema sasa umefika wakati, ma alimtu lakum, mimi sitambui kwenu nyinyi Bani Israil, ma alimtu lakum min ilahin, sitambui kwamba mnaye yoyote Mungu ambaye katia ilahun. Kule mwanzo katumia rabbu, angalau rububia, sasa kaingia katika uluhia. Sasa anakataa uungu kuabudiwa. Sasa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, isipokuwa mimi, isipokuwa mimi. Na utovu wa adabu huu nitaukomesha. Ataukomesha vipi? Faauqid li ya Hamanu ala tini, hebu nifyatulie waziri wangu Hamani matofali ya udongo, unifanyie mnara. Faj'al li sarhan, unifanyie mnara. Mie nataka kwenda kwa huyo mfidhuli alonletea huyu Musa kuwa ni mtume, kwamba mimi nikubali, nimfuate, niwaachie Bani Israil, nifanyie mnara la'alli attali'u ila ilahi Musa, nikamtazame huyo Mungu wa Musa yukoje, kakaa vipi, na anaonekana kwamba anavunja heshima. Wa inni la adhunnuhu, nami namdhania Musa min alkadhibina, ni miongoni mwa waongo tu. Hakadha, huu ndio ugomvi ulioko asili na jadi. Kina Firauni waliona kwamba watakosa utamu wa kutawala duniani, kuwatawalia viumbe. Lilipokuja tamko hili walilirejesha, wakalijibu, na ikawa tayari kuchinja watoto wachanga waliokuwa hawana makosa. Kwa nini? Kwa sababu katika Bani Israil makuhani wanamwambia atakuja yule ambaye ataondosha utawala huu, ataondosha. Basi aliamua kuchinja tu. Wayadhbahu laha, na akitokezea mwingine anakwenda kuchinja kwenye makaburi au kwenye mizimu au pengine popote, kwa itikadi kwamba damu ikimwagika pale mashetani watapata, na wakipata damu mashetani harusi itafanyika salama usalimini. Sheti kwanza damu imwagwe na bwana harusi na bi harusi wakiuke mchirizi wa damu ule kiasi mara 7 hivi au zaidi, ndo watapata salama, au atakufa mtu lazima. Ndo ashaambiwa kwenye ramli kwamba haponi mtu, atakufa mtu lazima. Labda nyama ichinjwe, damu imwagwe, halafu bwana harusi na bibi harusi wakiuke damu ile. Mwenyezi Mungu hakuruhusu damu imwagike ovyo ila kwa itikadi ambayo yeye kaileta. Ima ni kiteweo chako unakula nyumbani binadamu, halali yako, kula shibe yako, chagua ukipendacho katika nyama zote. Ukiona hupendi mbuzi, nenda kwenye ng'ombe, nenda kwenye paa, nenda kwenye nani, chinja nyama ule. Au watekeleza ibada ya hija. Baada ya ibada kuna hukumu ya kuchinja kwa yule ambaye amehirimia hija ya kirani pamoja na tamatui. Ama yule ifradi, yeye kasalimika, atachinja akitaka tu. Au umempata mtoto, riziki Mwenyezi Mungu amekupa, ilikuwa wimbi nje wimbi ndani, watu wote akili zao hazifanyi kazi waliposikia kwamba sasa keshaingia theater mtoto wao, lakini kachukua masaa mengi, bado kiumbe hakijaja duniani. Madaktari wanasema hawezi kumzaa mwenyewe, itabidi ifanyike operation si za lazima. Hayo mambo sasa, watu wanaingia wakitoka, wanasoma wakisoma, wanafanya adiyati mbalimbali na dhikri mbalimbali, mambo iende kwa usalama. Isitoshe pengine walipata kitisho kikubwa zaidi, wakaambiwa mtoto kakaa vibaya, amefanya bleach, katanguliza miguu mbele, kwa hivyo sasa hali ya mzazi mbaya. Na pengine wametishwa zaidi, wakaambiwa hatukioni kichwa, inaonekana kama hawa kama si wawili watatu, kumbe hapana kitu bwana, ni mmoja tu, ni mtihani tu.
Hatimaye Mwenyezi Mungu anamleta kiumbe bila ya operation, bila ya tabu yoyote, hata msaada wa damu hautakiwi kwa mzazi. Anakileta kiumbe salama usalimini, kikiwa safi kabisa, hakina hata kilema. Wewe sasa utaweza kutoa chochote kile kumpa maskini ya Mungu angalao, ili kuonyesha unashukuru neema hii. Mwenyezi Mungu amekupa sasa mtoto, ni miliki yako, riziki yako, na mtoto ndo mtoto. Katika neema zote ile ya ubinadamu ile inakuwa ni kubwa zaidi. Je, basi ukimpata mtoto upesi kimbilia kumfanyia mambo yanayostahiki. Katika hayo ni kuishukuru neema hiyo kwa kufanya hakika. Tokea azaliwe umchinjie mnyama wake siku ya saba. Kama hukuweza ya saba, saba ya pili yake, hukuweza saba ya pili yake, saba ya tatu wake, hivyo hivyo. Na hizo saba si lazima, bali ni vizuri zaidi, ni sunna vile vile. Umchinjie mnyama wake kwa kumtolea sadaka. Igawe nyama mafungu matatu, fungu moja kula wewe mwenyewe kitoweo, fungu la pili watizame majirani waliokuzunguka pale mtaani, wote wa